Rasmi sasa Feisal kwa maneno yake ameonekana kwa asilimia zote kukubali kwenda klabuni Simba. Haya sio maneno yetu bali ni maneno ya Feisal miongoni mwa mojawapo ya interviews ambayo aweza kuzifanya alipoulizwa klabu ipi ni bora zaidi kwake sasa hivi kuweza kurejea ama kwenda kukipiga, amedai kwamba virabu vyote viko bomba, lakini pale ambapo alipoambiwa ni klabu ipi ambayo anaweza kuichagua kwenda kurudi ama kwenda kupiga tena mpira na soka pale, akasema klabu ya Simba anaikubali, kuna namna anaikubali, lakini sio kwenda kucheza Simba. Hii ilikuwa ni kama fumbo ama design fulani hivi, kama alikuwa akitaka kuongea lakini ameogopa kwa sababu bado vitu havijawekwa bayana ama wazi, ni siri baina yake yeye pamoja na kamati ya timu ya Simba Sports Club. Lakini kwa zile nyepesi nyepesi ambazo mashabiki wamekuwa wakizizungumza ni kwamba Feisal Salum Abdallah tayari amesha saini mkataba pale klabuni Simba na muda wowote ule tutarajie Feisal Salum Abdallah katika dirisha lijalo kumuona naye akikipiga klabuni Simba. Wengine wameweza kupongeza kwa hili, kama ni hivyo basi Simba itakuwa imerudi kwenye fomu yake, kwani kuna nguvu kama ya Chama ambayo iliweza kupotea. Sasa Feisal akisharudi tunajua pengo hilo litaenda kuzibwa vilivyo na mambo yote yatakaa sawa zaidi, kwa sababu Feisal kama tunavyomjua Feitoto ni fundi huyu na ni mchezaji mahiri sana, miongoni mwa wachezaji ambao wana credit zao za kutosha, lakini pia vipaji vyao ni vya kuzingatiwa zaidi hasa kwa taifani kwetu hapa Tanzania. Sasa hayo ndio ambayo yanazidi kujiri kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama bado hujajiunga na familia yetu ya Soka Max, basi huu ni muda sahihi kabisa wa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiweze kuachwa nyuma na kupitwa na taarifa zote za kimichezo ambazo zinazidi kujiri na kuendelea hapa kila siku. Mimi niseme tu uwe na wakati mwema mpaka wakati mwingine tena. Asante na kwaheri. Pia usisahau kudondosha maoni yako hapo chini.